Uchungu wa mwana aujuaye mzazi, na mimi pamoja na wenzangu tungu la uzazi lilituuma, hasa pale tuliposhuhudia baadhi ya watoto yatima ambao ni urithi na amana kwetu, wakiteseka na kudhalilika baada ya wazazi wao kutangulia mbele ya haki. Akina mama mahiri, Mama Maria Mwinyi, Mama Asha Balozi, Mama Sharifa na Mama Mgeni Hassan Juma, kwa kushirikiana na kina mama wengine, ndipo tulipotafakari kwa umakini, tukaona vyema tujitolee kwa hali na mali ili kusimamisha pamoja watoto yatima, kwani hao ndio wajibu wa kila mmoja wetu.
Msingi wa yatima anayetakiwa kusaidiwa, inawezekana akawa anaishi nyumbani, ima anaishi katika vituo maalumu vya kulelewa mayatima, wote wanahitajika kusaidiwa. Lakini nini tunajifunza? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa akiwa yatima.
Kuna watu wana maradhi mengi hapa ya kila namna, sukari yeye, presha yeye, sijui kifua kikuu yeye, matatizo mengine mazito. Wallahi, ukimlisha yatima Mungu atakuondoshea maradhi uliokuwa nayo. Na
Munazo nzuri nyumba, kwa nini hamuishi nao? Muna hiari ya kwamba mwapeleke kwenye vituo, na hali ya kuwa uwezo mnao.